Kutoka kwake. Kwa yeye kuandaa kitu kama hiki, binafsi najisikia furaha sana. Kwa hiyo ameanza yeye na mimi nitafuata.
Kabisa, nilikuwa nataka niulize swali hilo hilo kwamba lini tutegemee live recording kutoka kwa Kibonge wa Yesu?
Kwa kweli nita update na niko mbioni kuandaa. So wakati sahihi ukifika na tarehe itaandaliwa na mahali, na ninaamini tutakuja kushiriki wote ibada hiyo. Naam.
2023, 2024 umekuwa ni miaka ambayo watumishi wengi ambao wanamtukuza Mungu, wanamhubiri Kristo kwa njia ya kusifu na kuabudu, wamekuwa wakifanya live recording, ibada hizi za mfumo huu wa live recording, transformation, transition kutoka tulipotoka mpaka hapa tulipofika. Nini ambacho unacho kusema juu ya swala zima la transition kutoka huko mpaka sasa, juu ya swala mazima ya excellency na vitu vingine kama hivyo?
Yes, zamani ilikuwa ni tunaona kwingine huko nchi za watu, lakini na ilivyoanza Tanzania ilianza taratibu. Watu zamani kama walikuwa hawaelewi, lakini sasa hizi ndo habari ya mjini sasa. Watu wamekubali, yani usipofanya live recording watu bado wanakuwa kama huyu kwa nini? Let's say kama mimi sijawahi fanya ya kwangu, lakini demand imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu ambacho kinahitajika sana, lakini ni kitu kizuri na ambacho kina unajua binafsi mimi nikiwa natumia playback na nikiwa naimba live vitu vile tofauti.
Yeah, sure.
Nikiwa naimba playback nakuwa limited, yani kuna kitu nakuwa kinanyima, lakini live kuna kile kitu kinatoka moja kwa moja hapo na kwa ajili ya mtu mmoja.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unakuta huu muziki wa live umekuwa ni una faida kubwa sana, kwa sababu hasa unapokuja kwenye swala la kuhudumu, kuna kitu Mungu akileta hapo hapo kwa ajili ya mtu fulani. Lakini ukiwa unaimba playback sawa, Mungu atahudumia watu, lakini unajua kama let's say nyimbo ni dakika 3. Kwa hiyo inaishia hapo, unatamani kuendelea lakini ndio imeisha sasa. Utafanyaje? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa haya, na Watanzania wanaelewa na wana support.
Yeah, sure.
So na niwasihi watu wengine wazidi kutusupport, kutuombea ili tuzidi kufanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Yeah, ni kweli. Miezi kadhaa iliyopita kumekuwa na mtafaruku kidogo, sintofahamu au majibizano ya hapa na pale katika mitandao ya kijamii, haswa kwa media ambazo sio based kwenye Christian, yani haziposti 100% kwamba ni Christian media, wao kuandaa matamasha ambayo yanafahamika kama ni matamasha ya kusifu na kuabudu. Mkanganyiko unaanzia hapo. Nini ambalo unalo la kuongea juu ya hizi media kuandaa ibada za namna hii za kusifu na kuabudu?
Kikubwa zaidi ni kama jina la Yesu linatajwa, sidhani kama kuna shida. Na mimi naona ni kitu kizuri kama media zimeona kuna uhitaji huo. Ukiangalia zaidi hata kwenye media za hizi za kawaida ambazo hazifanyi gospel, unakuta issue ya gospel ipo Jumapili tu, inakosa ile rotation.
Yeah, sure.
Lakini ili mziki wetu ufike mbali unahitaji pia rotation, yani mtu asikize kila siku 24/7.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo anapofanya kitu kama hicho, Mungu anajitolea utukufu, haijalishi ni nani amekiandaa, lakini kama Yesu anajipatia utukufu, kwani tusiwapongeze?
Yeah,
Kwa hivyo, kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na Mungu azidi kuwabariki ambao wanaandaa, kwa sababu huwezi jua kupitia hicho wanachoandaa inakuwa ndo chachu mojawapo ya kuwavuta wao kuja kwetu.
kabisa.
Yeah.
Kwa ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii,
Kwa ambao wananifuatilia wanaweza wakanifuatilia kwa jina la Kibonge wa Yesu. Kuna nyimbo nyingi nimeachia, lakini pia kuna wimbo mpya nimeachia unaitwa Waambie. Unapatikana kwenye digital platform zote saa hizi. Waandike tu Kibonge wa Yesu, Waambie. Ni aina ya muziki unaitwa Kompa, muziki mpya kabisa. So wanaweza wakaenda kule wakabarikiwa. Lakini nawashukuru sana kwa support yenu, media mmekuwa mkitusupport sana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa support yenu, asanteni kutuombea, asanteni mashabiki zetu. Msichoke kutusupport kwa sababu binafsi shauku yangu ni kufika mbali zaidi hapa. Ninawapenda, asanteni kwa support yenu.
Mungu akubariki.
Amen, asante sana.
Amina, asante.